Yeah, ni ndani ya broker JQ Online TV tena. Good news ni kuwa JQ Online Medias kwa ajili ya kuzidi kuexpand kazi zao wame launch application mpya inayoitwa JQ Online App ambayo itapatikana soon App Store pia Play Store ikiwa out. Please usikose kuidownload pia au kuipakua. Yani huduma ni kiganjani tu. Together we make it better. Okay. Leo tunakwenda kuangazia michongo au businesses sita ambazo zinafaa sana kwa wanafunzi wa chuo kwenye suala la kumwingizia kipato na kumwezesha kujikimu kimaisha, pia kumpa muda wa kutosha wa kuattend masomo yake vyema zaidi, kumwandaa kuwa mjasiriamali na mjuzi wa mambo hapo baadaye. Sikiliza then utakuja kunishukuru baadaye. Kwanza kabisa kuna online businesses. Hizi ni nzuri sana kwa mwanafunzi, pia hazihitaji mtaji mkubwa sana. Kwanza kuna online businesses nyingi kama vile blogging, kuwa YouTuber au ku-own YouTube channel, kumanage social medias, kuwa influencer wa social medias, kuwa app developer, kuwa website designer, kuwa programmer, kuwa content creator, pia kuwa graphic designer. Hapa mtaji ni simu janja tu, smartphone, sometimes ila inahitajika personal computer au PC bando, pia juhudi na ujuzi wako mwenyewe. Namba mbili ni kuwa wakala wa mashirika au makampuni na vikundi mbalimbali. Hapa tunazungumzia kuwa wakala wa mashirika kama mitandao ya simu, mfano Tigo, unakuwa wakala wa Tigo au wakala wa Tigo Pesa, Airtel vivyo hivyo, Halotel na mitandao mingine mingi. Hapa mtaji ni chini ya shilingi za Kitanzania 500,000 tu. Namba tatu ni biashara ya ubadilishaji fedha mitandaoni. Hapa tunazungumzia currency exchange businesses. Ndani ya biashara hii tunapata vitu kama forex trading. Kidogo hapa mtaji mzuri wa kuanzia biashara inashauriwa kuanzia shilingi 500,000 ndipo matokeo au faida inakuwa kubwa, lakini biashara hii ni nzuri sana pale itakapokuja upande wako au tunaita pale utakapoiotea. Pia hii inakupatia muda mwingi sana wa kupumzika na kufanya mambo yako mengine. Namba nne ni kutumia kipaji chako kukuingizia kipato chako mwenyewe. Hapa nazungumza na wale ma MC, Masters of Ceremonies, mamodo, mafundi wa aina mbalimbali kama fundi wa simu, fundi wa kujenga, fundi wa PC, fundi wa everything, wachoraji, kuna vinyozi, kuna macomedians, kuna waimbaji, kuna ma-actors, kuna wafanya usafi nguli, kuna waandishi, pia wachezaji. Kipaji kinalipa sana endapo utajitoa, pia utakipa muda wa kukionesha ili kupata support. Mtaji hapa kama nilivyotangulia kusema ni kipaji chako mwenyewe. Namba tano ni uwekezaji katika vikundi kama SACCOS na vikoba. Hapa unajiandaa vyema katika maisha bora ya baadaye. Mtaji hapa ni akiba yako mwenyewe. Mwisho kabisa na muhimu ni kufanya biashara ndogo ndogo hapo hapo chuoni, mfano kuuza vyakula, kuuza maji, kuuza juisi, kuuza vocha, kuuza nguo za ndani, kuuza notes, kutoa copy, kuprinti, kuwa delivery boy au man, kuwa dalali wa viwanja wa simu, laptop, wa everything, kuuza vifaa vya laptop, kuuza vifaa vya simu, kuuza laptop zenyewe, kuuza simu zenyewe, hata charger, kuuza cosmetics kama mafuta ya kupaka nywele, kuuza mafuta ya nywele, kuuza cosmetics zote za urembo na vitu vingine kaa hizo na nyingine nyingi. Hebu fanya hivyo, afu hapa hapa JQ Online TV nitakuwa na kusubiri unipatie majibu. Langu jina ni Joseph Squartzy. Instagram napatikana josephs_quartzy.